Endelea na taarifa zetu ni kwamba naibu rais kwa upande wake alikuwa Mbeere Kaskazini akiendelea kupigia debe mwaniaji wa tiketi wa chama cha UDA Leo Wamuthened na akimrushia kinara wa DCP Rigathi Gachagua ujumbe mzito wa kuacha matusi, kupunguza kelele na aombe kura kimya kimya badala ya kueneza misukosuko inayopotesha mwelekeo wa taifa.
Kindiki alisisitiza kwamba serikali ni maneno ambayo yanahitajika, bali matendo, na Mbeere Kaskazini ndiyo ushahidi halisi.
Na alibainisha kuwa zaidi ya shilingi milioni 336 tayari zimewekwa kwenye usambazaji wa umeme kupitia mpango wa Last Mile.
Katika kampeni zake za eneo hilo, Kindiki aliweka wazi kwamba chaguo la wananchi litakuwa na uzito na umoja kwa moja kwa moja kwenye kasi ya maendeleo.
Statistics ya bwana ni nani, bibi ni
Wanatuambia wao wakipata kiti, kitu ya kwanza kufanya ni kutupilia mbali basari, ati basari itupiliwe kwa sababu sio kila mtu anapatanga basari. Mimi nataka niwaulize wananchi wa Mbeere North, basari iendelee isiendelee? Basari iendelee isiendelee? Basari iendelee? Wamuthened aendelee na basari? Wamuthened aendelee na basari?
Na mtazamaji, tusalie kwenye